Wapelelezi wa DCI wamenasa lita 810 za pombe haramu, mihuri gushi ya mamlaka ya ushuru KRA na chupa za pombe aina mbalimbali katika eneo la Thorngrove, Kitengela. Bidhaa hizo zilipatikana katika msako mkubwa wa pombe haramu, huku mshukiwa mmoja akikamatwa na wengine wakifanikiwa kutoroka. Onesmus Musonye na maelezo zaidi.
Ni msako uliofanywa na maafisa wa upelelezi wa DCI, maafisa hao wakifanikiwa kunasa lita 810 za pombe haramu, mihuri gushi ya mamlaka ya ushuru ya Kenya KRA na chupa za pombe aina mbalimbali katika nyumba moja eneo la Thorngrove, Kitengela. Aidha, mshukiwa mmoja kwa jina la Dob Gathokomi alitiwa mbaroni huku wenzake wakifanikiwa kutoroka. Kulingana na wakazi wa eneo hili, wamekuwa wakishuku shughuli zisizokuwa za kawaida zilizokuwa zikiendelea kwenye nyumba ile, kwani ni nyumba ambayo mmiliki wake hakuwa akiishi ndani na ina mfanyakazi mmoja ambaye hakuruhusu yeyote kuingia ndani.
Hii nyumba imekuwa suspicious all along because mwenyewe hakai huku, lakini kuna mfanyikazi mmoja ambapo anakaanga hapa. Hata unapoona hii nyumba ni kama hall, haina ati makazi mazuri pahali pa kukaa, lakini kuna mtu mmoja anaishi hapa, lakini tumekuwa tukimsuspect, lakini hawezi ruhusu sisi tuingie na hapa ndani. So wakati leo tumeweza kuintercept hiyo gari na tukakuja na wao, tukaweza kuingia ndani, ndio tumaana tumepata kwamba kuna pombe.
Aidha, OCPD wa Isinya Kitengela Patrick Manyasi alisema kwamba wamekuwa wakiendeleza vita dhidi ya pombe haramu katika eneo hili kwa muda mrefu. Aidha, alisema kuwa watahakikisha pombe haramu imemalizwa katika eneo hilo na wamiliki wote wa vilabu visivyo na leseni watakamatwa.
Tayari hata kabla ya msimamo huu wa sasa tumekuwa tukipambana na maneno ya pombe na maneno ya mihadarati, na hilo ni jambo ambalo linaweza thibitishwa na wale watu tumeshika, kwa sababu kila siku maofisa wale wanasimamia station, kila mtu anafanya ile inaitwa operation kuhakikisha kwamba pombe haramu imemalizwa na mihadarati imemalizwa, na pia wale watu ambao wanauza pombe katika vilabu ambavyo havina leseni ni watu ambao tunashika kila siku.
Onesmus Musonye, Look Up TV.
Na tukisonga.